Msanii mwenye kipaji kikubwa cha muziki hapa Bongo, Barnaba Boy, leo hii ameshiriki katika kipengele cha Kikangoni Live cha ukurasa wetu wa Facebook, ambapo wapenzi wa muziki na wapenda burudani wameweza kumuuliza moja kwa moja maswali waliokuwa nao kumuhusu yeye. Barnaba amedhihirisha mapenzi makubwa alionao kwa mashabiki wake kwa kutumia muda wa saa 2 kujibu moja kwa moja maswali kibao ambayo mashabiki wake wamemkanga nayo. Baada ya joto la Kikangoni, Barnaba akazungumza na E-Newz kuhusiana na zoezi hili kwa ujumla.
Mimi kiukweli nafurahi sana kukutana na watu wangu leo na I'm very proud and I'm very glad kwa sababu ni siku nyingi sana sijaongea nao. Na leo ndo mara yangu ya kwanza kuja Kikangoni, lakini nimegundua ni sehemu ambayo unakutana na watu wana kiu ya kufahamu mambo mengi sana undani kwetu sisi wanamuziki. Lakini pia nimefurahi sana kuwajuza watu wangu ambao walikuwa wanatamani kujua Barnaba kwa nini uko kimya, kwa nini umekaa muda mrefu, lakini siko kimya, najipanga na ujio wangu mwaka huu ni mzuri, ndio maana nimekaa kimya. Tarehe 17 Februari natoa wimbo wangu mpya unaitwa Jasho la Mnyonge. Producer Ntudi Thomas, composer ni mwenyewe Barnaba Boy, nimeimba mwenyewe, sina mtu nilifanya collab ndani. Kwa hiyo niko happy sana kukutana na watu wangu na nimefurahi sana nini kitakachofuata na nini kitakachojiri. Wengi wao wananiuliza utaoa lini? Sasa kwa sababu walisikia naitwa Baba Steve na nina mtoto, lakini panapo majaliwa nitaoa. Kuoa ni sehemu ya maisha tu kwa mwanadamu yote. Pakitarajia kuoa na pakitokea natarajia kuoa, hakuna kitachozuia. Itatokea tu moja kwa moja as in direct nitaoa. Lakini siwezi kusema lini nitaoa, lakini nitaoa kwa sababu niko kwenye mazingira ambayo yatanisababisha niwe kama mwanadamu wa kawaida. Na ni madaraja kwenye maisha, kwa lazima nitavuka, nitaoa. Sijajua lini na nitamuoa na ni mama watoto wangu obvious. Hakuna mtu mwingine nitakayemuoa kwa sababu ndo niko naye. Panapo majaliwa. Mengine ikitokea ni mitihani, lakini mimi naamini kabisa nitamuoa mama watoto wangu kwa sababu ndo nampenda sana.
Endelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EATV. Shiriki ukurasa huu na marafiki na like pia kama bado hujafanya hivyo, na kumbuka wiki ijayo tunakuletea star mwingine mkali ambaye utachat naye moja kwa moja. Ni Kikangoni Live hapa EATV and nowhere else. Chezea.
Shirari. Shisha baby. Shisha baby. Yeah.
Star muziki Shishi Baby ama Shilole kama anavyofahamika na wengi, baada ya kutambulisha ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Chuna Buzi, ameelezea mipango yake mikubwa ya kufanya video ya kazi ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Shilole ameweka wazi kuwa kazi itafanywa na mwongoza video Nisha ambaye ndiye amehusika katika kutengeneza video yake ya Nakomana Jiji, na pia ameweka wazi kuwa amekushaandaa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kazi, na hapa nafafanua zaidi. Shilole.
Kana
Video yangu ya Chunabuzi nategemea kutoa mwisho wa mwezi huu. Video itakuwa, wengi wamelalamika sana kwenye Nakomana Jiji kwamba sijaonyesha ule utundu wangu unaofanyaga siku zote, nyonga nini. Kuhusiana na gharama za video hii ya Chunabuzi, kiukweli sijawahi kufanya video yenye hela nyingi kama Chunabuzi. Imenicost sana, milioni 8 kwa mimi mwanamke. Imenicost sana kwenye mavazi tu yenyewe. Ilinihitaji ni dress vizuri, nguo nzuri zinapendeza nini, madancers wangu wametakiwa kuvaa vizuri. Kwa hiyo location ambayo tumeshtakiwa kushoot, tumeshoot studio ambayo tumelipia. Kulipia tu kwenye studio ni milioni 1. Kulipia kumlipa Nisha mwenyewe, Nisha anahitaji hela nyingi. Sio milioni 1, milioni 4. Yaani vitu vingi, yani kiukweli, yani imenikosti sana.
bila vocha unitazami. Suna ya buzi.
Waiko bize kwa uzuri na pose ai, watu wakasema sky sky ai.
Msanii chipukizi wa muziki wa kizazi kipya Naso Madon ameambia E-Newz kuwa baada ya kufanya vizuri kwa video yake inayotambulika kwa jina la Hadija, sasa anarejea tena nchini Tanzania akiwa amejipanga kutoa kazi nyingine mpya. Naso ameweka wazi katika mahojiano yake na E-Newz kuwa kazi inayofuata sasa inakwenda kwa jina la Yupo Bize na imefanyika Emotion Records chini ya producer Kisaka jijini Mwanza kupitia kampuni ya Over the Classic, ikiwa imehaririwa na Saimako. Naso Madon amewasihi mashabiki wake wakae tayari kwa kazi nyingine mpya kutoka kwake hivi karibuni, huku akiomba support zao ambao kwa sasa anatesa na kibao chao kipya Yuko Bize. Naso Madon.
Bize mara naiona message ananiita yuko bize.
Baby wangu I'm sorry. Sorry. It's your boy, this is Barnaba Boy, best my vocalist from Tanzania is going down. Naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, usicheze Hala 5 baby. Ciao.
Ya katika Hala 5 yetu ndani ya East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa. We're rocking as usual 2014 Chezeir. Kuna baby drama hapa anasema naitwa Jessica Mark from Kiwalani Minazi Mirefu, na hapa wadogo zangu Susan na George wakiwa Bagamoyo na mama yangu Joyce akiwa hapa hapa Kiwalani. Hapana chezea Dominic Nyalifa ATV hala. Thank you baby Jessica, you look lovely. Mwah. Kuna mama Super Mix hapa ametoa Hala 5 yake ni Irene Tilia, eh? Mami, leo ndani ya Hala 5 amna mwakilisha Sana sana nawakilisha Hala 5 ndani ya EATV. Kuna baby drama mwingine anasema ni Charles Mjesh Raida, boda boda Mosh, hello fans, nikiwa Reha Masawe, Joram Christopher Sia Pasco Laswai Mama Balotelli, wewe unamchezea Nyalifa, thank you. Brother mwingine anasema hello East Africa, my name is Willa Nathan aka Swagger King watching EATV Hala 5, Davis Malisa pande za Bukoba, brother Kelly 47 pande za Da, Joseph Gabriel pande za Dodoma, pamoja na wale wote walio tune to EATV Tenga namba moja kwa vijana Hala 5. Thank you for your shout outs and your lovely greeting. It's me Dominic kama kwa basi video Hala 5 yet for today. Cheze your Z. Keep it real.
Fanya hivi.